Jamani, pole sana.
Asante. Ah, dokta, ni pale ndo napoishi pale.
Ah, kwenye ile nyumba nyeupe.
Eh, chumba cha pembeni kabisa mwisho kule.
Ah,
Eh.
ni uswahilini sana. Mbona unaishi uswahilini sana?
Sasa inategemea na kipato changu, ndo maana naishi pale. Yaani pale naona ndo nastahili sasa.
Unajua kama yaani the way ulivyo, you're so handsome. Yaani hustahili kabisa kukaa mahali kama pale. You don't deserve kabisa.
Ah. Ah, mimi kwa kipato changu nahisi dokta, pale ni sehemu ambayo inanifaa kabisa kwa sababu sina uwezo tena zaidi ya hapo.
Sasa kwa mazingira nilivyoyaona pale, ni kuhakikishia kwamba nitafanya everything concerning to you.
Mm.
Yaani nikimaanisha kila kitu kinachokuhusu wewe, kuanzia mahali pa kuishi, kuanzia sijui kazi, sijui nini, hivi vyote, yaani kuwa na mimi usijali, everything gonna be okay, kwa sababu moyo wangu mahali ambapo umeangukia, nahitaji pia wewe uwe salama na mimi niwe salama.
Mm.
Kwa hiyo nitafanya kila kitu ili mradi tu uwe happy, ili mradi tu uwe na mimi. Yaani mimi ninachohitaji kwako ni furaha tu basi.
Wewe ni shetani.
Huwezi kuona hapa. Mume wangu. So hivyo. So hivyo baba.
Sikiliza. Hivyo hivyo ulivyo. Stella and get out.
Dokta, kwa nini unafanya yote hayo? Najua kusema tena unihamishe pale, unajua inaweza ikatokea siku labda tumekosana, unaona, ukaanza tena kunihamisha huko nilipo. Yaani uwezo wa kulipia nyumba zaidi ya pale kwa kipindi hiki mimi bado sina dokta. Kwa hiyo nilitamani tu niendelee kubaki pale pale.
Hamna, wewe niamini mimi. Na kila kitu ambacho nimeongea ni cha kweli. Eti you know that kwamba kuna siku itatokea tutagombana nikuhamishe sijui nini nini. Hapana. Mimi sipo hivyo, mimi nimekupenda.